Unaangalia Juu Media.
Mikito Bendi, wana wa Zanzibar. Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari, usiku mchana tunaziona rasilimali. Uchumi wa buluu ndio taa.
Hii elimu tunakupeni wakulima mwani, tunataka hii elimu muiendeleze na vijiji ambavyo vijirani pia muwaelimishe, mwachane na ule ukulima wa zamani, kwa sababu mwanzo mgumu, lakini kama mtajidilisha basi mtaona wenyewe tija mtakayoipata.
Mbegu tunayotakiwa tupande ni ile ambayo changa iliyokuwa haijakomaa kiasi ambayo imekua. Tunataka tupate mbegu nzuri kiasi ambacho kama unavyoiona hapo. Sasa ndio mbegu ambayo tunataka wakulima mwani wapande, ndipo itakapokuwa vizuri na mavuno yatakuwa mazuri.
Tunashukuru kuletewa elimu hii, tumefarajika na tunaweza tukaelimisha wenzetu kutokana na elimu hii tulioipata leo ya kamati ya chini. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi, ni upandaji rahisi na ni upandaji mzuri sana na una faida kubwa sana.
Nimepokea vizuri sana tu na nimeelimika uzuri sana hasa na nimefurahika haswa. Naambia waje tuwafunze na wao, elimu nzuri sana hii, wala haina ubaya wote.
Nashukuru kwa elimu wanatuita siku nyingine, siku moja walitutadunga tukaenda tukasoma soma pale, wakatufundisha fundisha sihaba, alhamdulillah. Lakini kilio chetu ndio hatujawahi kupewa vifaa hata siku moja kutokea serikalini. Tutasikia wenzenu Pemba wamepewa makamba huko, wamepewa sijui mataitai. Si hatuna liwalo, sie bunge hatuna kitu, mtusaidie, tuko nyuma sana.
Uchumi wa buluu ndio taa ya Wazanzibari, usiku mchana tunaziona rasilimali.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.